Unajua umeona hizo elections zilifanyika the 27?
Mbaya imekuwa mbaya sana Kolo.
Ilikuwa ni bulanda msee.
We, kama hii ni by election ndio iko hivi. Na 2027 itakuwaje?
Buda, mimi nakwambia kuna wasee walipigwa mjamaa. Uliona kuna clip fulani imeenda viral mjamaa, ule mzae wa Laki.
Ule Watu wameumia. Watu wameumia.
Ilifika mahali hadi kuna mheshimiwa fulani anasema nimewaachia.
Ule wa Malava huko. Sema sasa amekimbizwa sasa hadi akachoka sasa. Nimewachia. Ruto hataki nichukue, nimewachia. Bana.
Basi uongozi manzee, basi si mchezo.
Si mchezo.
Watu wanaitakana lazima msee.
Kuna viongozi wengine pia niliona pigo damu tu zinamwagika huku bana.
Manzee jo jump katu hadi na panga. Lakini ule jamaa wa Laki, hao nikawa walikuwa wametumwa ati kwa security.
Yeah.
Ama walikuwa magoons.
Kuna pia maguso wengine pia walikuwa wanapigwa. Kuna wengine pia alipatikana ili sijui ilikuwa ni area gani. Jamaa alipigwa wewe. Unajua siku hizi wananchi walichanuka Kolo. Hiyo ndio kitu tunasema. Siku hizi si kama kitambo. Watu sasa wamechanuka. Hamwezi, unajua kitambo watu nikaa mnapiga kura lakini kiongozi mwenye mnapigia
Alishachaguliwa kitambo.
kumbe alishachagua mtu, alishajua nani atashinda. So lakini siku hizi lazima kura ipigwe. Ndio maana hata unaona watu wanakimbizwa juu sasa wananchi wanaamua wanaharibu hadi police station.
Kweli. Yo, what's up guys, ni aje Kolo hapa hivi Creative Television, na leo tena ni siku ingine manzee, Sajame tufungulia story Josie Flows, ndio? Yeah man, so sijui Kim uko freshi
Yeah, mimi niko fiti, sio boy Kim siku zote. Tunashukuru Saja sana mostly. Yeah.
bana jo.
It's a new day, new episode hapa Creative Television. Tunashukuru sana kwa mafans wetu wenye watu watch.
Bana.
Hajaichoka na sisi.
Kwanza unacheki wale maviwa wageni mu target. Uki feel nika tume vibe manzee, we piga subscription.
Yeah.
Manzee ukilike na bado comment section we sema tu I'm new here. Manzee, si ndio?
Bado unaweza leta hapo kwa comment, unaweza leta nini yako ya TikTok. Watu wakufollow hapo.
Watu wa kufollow by the way, ukiwa content creator pale hivyo Facebook, yani nini YouTube, unaweza achilia nini account yako hapo hivyo upate bado tu grow pamoja, si ndio?
TikTok, YouTube, account yako hapo. Yeah, man.
Yeah man, so Kim manzee, sijui watu wamekuwa wajanja. Unajua umeona hizo elections zilifanyika the 27?
Mbaya imekuwa mbaya sana Kolo.
Ilikuwa ni bulanda msee.
We, na sasa mimi nashangaa kama hii ni by election ndio iko hivi. Na 2027 itakuwaje?
Buda, mimi nakwambia kuna wasee walipigwa mjamaa. Uliona kuna clip fulani imeenda viral mjamaa, ule mzae wa Laki.
Ule Watu wameumia. Watu wameumia.
Ilifika mahali hadi kuna mheshimiwa fulani anasema nimewaachia.
Ule wa Malava huko. Sema sasa amekimbizwa sasa hadi akachoka sasa. Nimewachia. Ruto hataki nichukue, nimewachia. Bana.
Basi uongozi manzee, basi si mchezo.
Si mchezo.
Watu wanaitakana lazima msee.
Alafu unajua pia the same watu wengi wametokea kwa ground wenye wanataka kusimama. Lakini mtu mmoja tu ndio uchukuliwe, ndio kwa kiongozi.
Jo, lakini wajua hiyo kitu watu ing'ang'ania sana. Wewe uliona vile watu kuna jamaa alipigwa bana, kuna hata wenye walidedi. Na hata ukiangalia pale Kasipul vitu zilifanyika msee.
Kasipu, kwanza hivi, kwanza kulia hadi natembea unapiga kuna tembea alikimbizwa before hata hiyo election. Yes, sijui alikuwa ameenda kuni nika ku campaign ilikuwa before hiyo election ifanyiwe. Bana alitolewa mbio wewe. Risasi napigwa juu, yeye bado ako juu ya gari.
Ni kuriski mjamaa.
Hata lakini imekuwa mbaya sana. Kuna viongozi wengine pia niliona pigo damu tu zinamwagika huku bana.
Manze jo, jump katu hadi na panga. Lakini ule jamaa wa Laki, hao nikawa walikuwa wametumwa ati kwa security.
Yeah.
Ama walikuwa magoons.
Kuna pia maguso wengine pia walikuwa wanapigwa. Kuna wengine pia alipatikana ili sijui ilikuwa ni area gani. Jamaa alipigwa wewe. Unajua Kolo nimekwambia siku hizi raia wamechanuka.
Watu ni wajanja msee.
Wakiona wewe unakuja kutusumbua kwa nini yetu na sisi tunataka huu kiongozi.
We jo,
Ule jamaa alikimbizwa mbaya, alipigwa mbaya sana.
Kweli.
Lakini hivyo ndio inafaa juu unajua hata wanatuharibia, wanaharibia wananchi sana.
Kweli.
Juu sasa unajua huyo akitumwa na gosi, wewe unajua amelipwa. Yeye akuja haribu nini election.
Haribu hii kura jo.
Na wananchi wanataka wachague huyu ndio akuwe kiongozi wao juu wanawasikiza kwa ground.
Sasa wewe tena unataka ichange, Bana.
Kutubadilishia akili yetu msee. Lakini sahii mi nafurahia sana juu watu by the way wamekuwa wajanja. Unajua hii si ile enzi kaa ya wazazi wetu wenye smartphone hazikukua. Yaani hata mtu akifanya kitu mbaya, yani amujui. Unaona? Na uzuri unajua pia watu wanakuja kujua pale alafu wanaambiana vitu kaa hizi zinafanyika.
Alafu unajua tofauti ya kitambo na saa hii. Kitambo watu walikuwa wanaogopa ku reach out.
Kweli.
Kuongea ukweli.
Kweli.
Unajua siku hizi maGen Z wamekama penye. Yeye ataongea, wewe kama unataka kumuua, muue. Kama unataka kufanya kitu, We fanya.
We fanya.
Kama kuna boy fulani nilimwona, wewe jamaa alinyang'anya sijui ni sanse polisi ba. Alinyang'anya polisi nini?
Simu.
Ah, Pistol.
Bunduki.
Akaisunda ba. Alafu anaonyesha watu, ujaribu uone. So unajua maGen Z. Ah, jamaa wako na courage tuseme hivi.
Wasee wana courage mjamaa.
Wale jamaa wako na makari.
Na sasa unadhani kama hii tu ndio hii ni time ya Gen Z.
Bana.
Na wale sasa wenye wanakaa generation ya mbele.
Kwanza acha hivyo. Kuna Gen Z mwingine pia sijui alikuwa anasimama. Yeye hata aliona giza buda. Aliona giza. Mbaya sana. So I think bado Kolo kulingana na Gen Z wetu kunini kuingia kwa uongozi bado ni ngumu sana.
Ni ngumu.
Juu kama huyo ni MCA ndiye alikuwa anataka kuwa MCA. Na huyo ndo kiti ndogo kwa Kenya na anashindwa kupata Anapigania, anapigwa hivyo juu ya hiyo kiti.
Kwa chama.
So unaona hata maGen Z wakitaka kuwa kiongozi bado ni hard.
Bado ni But unajua politics inatakanga tu kuna akili tu.
Tuongoje tu.
Unaona mtu kama Babu Owino aliingiaga kwa siasa akiwa mdogo, unaona? Na unajua hakunaga kitu ngumu. Unaona pale hivyo mainje hapo hivyo nje kwenye wanachuvida. Unajua maGen Z wakishikana, wase wakishikana, wanaweza fanya kitu pale mbele.
So,
Umeona hata juzi vile Gen Z imekuwa na imetingiza nchi ikisema hapa hivi walikuwa nafai kujenga ile hospitali ya nini?
Ya ile Gen Z hospital hiyo. Lakini unajua sasa Kolo, hiyo ni kulingana na hiyo ni tofauti na election. Juu ukiangalia election, maGen Z watatokea, tutapiga kura. Lakini at the end tutanyang'anywa tu bado.
Kweli.
Watapea huyo Gen Z mwenye tunataka.
Lakini sasa kunyang'anywa manze ni uongo. Wewe si uliona hiyo sasa kama umesema tu hapa hivi. Hiyo ilikuwa ni election ndogo. Na ile general Wase sasa wamewaogopi mjamaa.
Hiyo na ni kweli, that's true. Lakini unajua ma big man ndio sasa wako pale juu. Ndio kukupea hii kitu, lazima wewe pia lazima utoe Na utoe kitu kwa nini?
Lazima uwakade.
Ndio upewe hii kiti. Unajua siku hizi huko do tu ndo inamatter.
Kweli.
Kwa politics do utapiga rally yako. Tunaangalia hata bango hapa. Watu wangapi wamesimama? Karibu watano.
Watu 16.
Wetu
Walikuwa watu 16.
Wengine wamesoma independent, wengine wamesoma na UDA, wengine ODM.
Simama na.
Na bado kiongozi tu ni mmoja ule.
Jo.
Wanyoike.
Lakini enyewe si mapolitician husikia vibaya mjamaa.
Bana.
Unadhani msee akikampeni hivyo alafu akuja lose? Huku aje pande yake?
Mbaya sana. Huku mbaya sana. Pressure. Kwanza unajua ukiwa kama unasimama na hizi chama kubwa kama sema UDA, ODM. Wale jamaa kupeanga pressure mbaya sana. Lazima ushinde. Wao kupeanga pressure mbaya sana. Lazima juu ile donyo wanatoka ndio wewe usimame hapo. Wametumia do mingi sana, si rahisi. So ndio maana wanakupea pressure ushinde hiyo kitu.
Ndio kweli kweli.
Ndio do warudi profit.
Na unadhani aje ama wenye chama huku wamewapatiaga do after election wakilose wao wanafai kurefund hiyo do?
I think inafaa urudi.
Inafaa urudishe?
Like sijaijua lakini siko sure na hiyo juu.
Lakini sidhani. Sidhani. Lakini inakuwaga painful sana kwa msee amesimama independent alafu alose mjamaa. Juu huyu jamaa unajua ile do anagawaga mtaani ni yake.
Ni yake, imetoka kwa mfuko.
Labda unapata jamaa aliuza shamba mjamaa, jamaa amechukua loan.
Yeah. Ndio maana nasemanga kusimama independent ni gharama big. I think mtu anafaa tu, mi na prefer mtu asimame na chama. Hata kama usupport hiyo, tafuta chama yoyote yenye unajua chama wanakusponsor, ni kama sponsor yako.
Wanakusupport,
So ukishinda chama pia ina benefit.
Kweli.
Itakuwa na watu wengi kwa ground. Tunaona kama nani kuna Gachagua, kuna msee wake alishinda MCA, sijui ilikuwa ni wapi? Huko side ya wa nini? Huko ka Ukuyuni huko.
Niliona na hata si Kariobangi North kwa Gachagua bado.
Bado ni Gachagua. Unajua sasa nafurahia mbaya sana juu Akona sasa anajua akona watu kwa ground,
Chama yake anajua chama yake kumbe ni strong, unaona?
Akona, alafu akona wasee basi kwa ground wenye anamsikia.
Kweli kweli.
Unajua pia nampea support ye big man.
Lakini Gachagua pia anakuwaga jamaa mwingine mdeadly. Unakumbuka jana si ndio ilikuwa election hizi dogo dogo zilikuwa zinafanywa? Then masaa 8 hapo hivyo si time watu walikuwa na vote. Nikiscroll pale hivyo Facebook naona Gachagua amepostiwa hapo anasema ati stima zitapotea masaa fulani. Masaa wanachagua wanahesabu hizo kura. Na yenyewe ilifika hiyo time stima ili lost.
Alafu akakuja akasema ati hata mpoteze stima bado si ndo tutashinda. Na yeye alishinda, watu wake ndo alishinda. Inaonyeshaje? Huyu jamaa basi bana kwa ground anashikilia.
Huyu jamaa unajua ni mobilizer mfiti.
2027 inakuwa mbaya. Huyu jamaa hata msishtuke huyu jamaa akiingia hapo. Huyu jamaa atasumbua mbaya sana. Kaa kwa ground sahii, unajua Kolo ndio kwe ushindenge ile kiti kubwa. Kwa ground unafaa ushikiliange mbaya sana.
Unafaa ku fiti.
Uko rada kwa ground, unajua kwa kila choche kuna wasee wako.
Uko na wasee,
Ndio kuwe big man sasa unajua pale juu itakuwa rahisi. Kwa ground watu wanakusikiza, uko na wasee.
Kweli.
Huko juu itakuwa rahisi sana. Juu ground ndio matter. Unajua ground iko na the people wa kusema, lakini kama sasa uko na hao people, hauko sawa.
Kweli. Kwa hivyo Gachagua ni kaa pia anadai hii kiti, si ndio?
2027 kwanza unajua campaign inaanza next year officially.
Mwezi gani?
I think mwezi wa 8 hapo, mwezi wa 8 hapo. Inakuwa mbaya.
Ground inadai kuwa noma mjamaa.
Sisi tena kama Gen Z tutakula tu pesa yao. Hiyo nani next year tutakula tu do zao. Hiyo nani, lakini sasa kiongozi I think sasa hii 2027 ma Gen Z tunafaa kuchukua the right person.
Kweli jo. Lakini sasa unajua watu pia ni wajanja mzee. Si umeona hata vitu zilifanyika hata ukiangalia hiyo huko side za Kasipul. Si ati watu wanadai mtu mnatuwekea, tunataka msee tunachagua, unaona?
Wenye wana Unajua siku hizi wananchi walichanuka Kolo, hiyo ndio kitu tunasema. Siku hizi si kaa kitambo, watu sasa wamechanuka. Hamwezi, unajua kitambo watu ni kaa mnapiga kura lakini kiongozi mwenye mnapigia
Alishachaguliwa kitambo.
kumbe alishachagua mtu, alishajua nani atashinda. So lakini siku hizi lazima kura ipigwe. Ndio maana hata unaona watu wanakimbizwa juu sasa wananchi wanaamua wanaharibu hadi police station.
Kweli. Masejo.
Juu sasa mnatuchenjia serikali. Ilikuwa Uluyani huko pia. Kuna police station iligeuka battle war. Mangumi mangumi, watu walikula mavidevu.
Kiongozi anaona anashindwa.
Inabidi sasa hata masako waepe. Juu sasa kumenuka. Wananchi wako na panga, juu sasa mnataka kuchenjia kiongozi na sisi tumesha kuchukua huyu. Na huyo kulingana na hesabu, huyo ndo nikaa ameshinda.
Yeye ndo anashinda manze.
Alafu unajua ni kama tu ile time ya Raila ya 2022. Watu wanajua kwa runinga inasema nani anaongoza.
Manze ile time na watu walikuwa wanatupima.
Dakika kidogo vitu zimechange ba. Stima ilienda hivi nga.
Unapata results za Citizen haziendani na za NTV.
Na KTN na ienda.
Haziendani, so unapata kuna masaa Raila manze ako juu.
Basa kwanza ameshinda na kura mingi sana.
Ukiangalia huko
So,
na zote unajua ni TV zinasoma kitu moja live. Manze unajua sahi kitu poa ni watu wamejanjaruka. Na hata unakumbuka Gen Z walisema time ya kuchagua kura wase watakuwa wanatokea pale wakisema one, wao pia wanasema one.
Hiyo nayo itafanyika this time. Waikata.
Alafu unajua uzuri pia IEBC pia saini wageni.
IEBC, by the way wamechenjiwa, lakini by the way akina nani, akina Kalonzo waliongelea hiyo mambo ya IEBC, lakini walisema ati kuchenjiwa si issue.
Wamechange.
Juu as long as ule jamaa bado ako pale juu, pesa hutumika.
Pesa kweli.
Juu unajua ule ndo big man pale. Unajua Ruto pia kutoka kwa hiyo kiti na na yeye ndo kiongozi, si anachekesha tu do.
Ruto. Kweli.
Bado tu anaingiza kwa kiti. Lakini kuchenjiwa tulikuwa tunataka kujua na walisema tunataka kujua na hii nini, hii election imepigwa kama IEBC wako true kwa kazi yao Kenya wanafanya. Lakini tumeona wamefanya kazi yao. Mimi naona naweza pea over 10 as a rate 8 out of 10.
Kwa IEBC.
Wamefanya kazi.
Mbona uwanyime hiyo mbili?
Hiyo mbili juu obvious haikuangi ya 10, 100%. Hakuna kinakuanga 100% juu kuna tu pahali
Lazima kuwa wamekosea.
lazima kukosea. Unajua binadamu, man is always to error.
Man is to error.
Siku zote.
Yeah man. So mi kenye naona manze politics yenye inakam Kenya sahii ni kama ujanja itabaki imeisha.
Yeah.
Juu unajua Hata sasa nimeona magoons, unajua watu wengi wenye walipigwa ni magoons.
Kwanza watu wamepitia, wamepigwa mbaya sana.
Magoons.
Kuna mwingine hata karibu achomwe buda.
Na hata kuna, si unaona ule jamaa mwenye alipigwa huko hivyo, ule wa Lakisama.
Polisi.
Alikuwa anasema kuna wase hata wameuawa na wametupwa hadi kwa River Nzoia.
Juu unajua Kolo ndo mtu atokea anapigwa hivyo. Huyu jamaa kuna doa alilipwa fulani. Hao jamaa unajua wanalipwa do fiti. Juu wewe mimi hata siwezi toka hivyo nene nipigwe hivyo juu ya msee. Na kisha kale hiyo kiti hata najua hata utawahi muona.
Manze. Hata ikuona.
Sasa unaona. Lakini juu wananchi siku hizi na big up sana.
Jo.
Kenya tuko mentality sahii tuko juu sana, unajua?
Sasa tuko fiti. But niliona post ingine pale iliniudhi. Nani Suluhu tena ameingilia Kenya mzee. Anasema ati ali notice Kenya percentage kubwa ni ya umaskini. Uliona hiyo kitu?
Hiyo sijaona lakini najua nitaipitia, nitaangalia tu. At percentage kubwa sasa
Ni umaskini.
Sasa aje sasa? Aje sasa? Na Kenya ndio the most developing country in East Africa.
East Africa. Maybe anaona maybe watu wameacha kum ongelelea.
Unajua pia wanachezea mentality ya watu. Labda yeye pia tena anataka kurudi venye nani alitu confuse.
Lakini nani amemfanya mambo Larry Madowo?
Amemcha yani
Ile clip usicheze nayo.
Bana ule jamaa ni investigator bana. Ule
Madowo mwenyewe hujamuona Kenya huyu msee.
wewe ile nalifanya mbaya sana.
Amesaidia Tanzania. Simuona hata ngori nikaa tena imeamka.
Unajua ngori by the way iko kwa nini big court hiyo nini ngori yake inaongelelewa.
ICC.
I think pia Joe ako na evidence, unajua hata evidence nyingine bigi sana.
Sana sana. Evidence ziko bana. Lakini ule madhe John mkatili manze.
Ule na hapana, ule na alitupiga mbaya sana. Lakini kusema Kenya ndio I think ndio imeleta hizi nini zote. Unajua Kenya ndio sahi ndio watu walikuwa wanaangalia sana ile maandamano ndio imefanya hizi vitu mingi.
Ilifanya watu wakafunguka akili.
Ndio imefanya hata watu wa Tanzania walifunguka akili. Juu ukiangalia hata umeona Nepal kweli wewe.
Nepal ilikuwa deadly mjamaa. Nepal walifanya.
Wale sasa hata wale sasa wameenda hata extra.
Na bado kuna nini? Kuna Bangladesh.
Na Bangladesh by the way.
Haya, wacha hata Bangladesh. Kuna nchi hadi wase waliingiaga parliament, waliingiaga State House mpaka wakakula chakula prezo, mpaka wakaswim, wengine hadi wakachukua mangodha zake wakadunga mjamaa.
Hiyo ni ngori. Kwanza ile ya Nepal na ile shanga. Bana walichoma hadi nini bwana?
Bana wala jamaa walifanya vitu msee.
Kiongozi kabili tu nimesarenda, nimeenda basi mfanye mnataka.
Yeah man.
Unajua sahii Kolo generation sahii inachanuka.
Watu wamekasirika mjamaa.
Watu wamekasi sahii watu wamekaa ku open up juu viongozi wamenyanyasa watu wa kutosha bana. Watu wamechoka bana.
Sasa hakuna mafala, hiyo tu ndio kitu iko.
Siku hizi tunasema sahii hakuna mafala.
Si ndio?
Watu wamechoka bana. Ama unajua wana benefit tu kwao, wanaangalianga tu kwao, wanataka tu vitambi zao ndio grow tu.
Manze jo.
Kazi yake ni kukaa kwa ofisi, kunyamba pale, lunch. Hata unajua kangi kwa ofisi hadi jioni.
Kweli.
Wakiananga lunch, hivyo ndio jamaa ameenda hadi kesho.
Kweli. Manze watu kama wakina Nuru Okanga, umeona Okanga vile sasa amekimbiza Ruto.
But mbaya sana.
Manze, sai hakuna tu mrahisi ama hakuna fala.
Sasa hakuna rahisi.
Na watu sasa unajua hata pia ukiangalia economy pia mali imefikisha wasee. Ai, hakuna mrahisi sahi.
Yeah. Alafu hapo kwa economy by the way, though watu wanaendanga wanafanyanga hizi maandamano lakini
Masaa ingine tuangusha.
masaa zingine pia tunafaa tuangalie. Unajua maandamano si lazima vita by the way Kolo. Hiyo ndio kenye bado tunasemanga. Though watu wanaenda wanapiga maandamano, mambo na vita jo watu wapunguze. Pia urudishanga nchi nyuma kiplani.
Haifai. Kweli jo.
Watu wafanye maandamano the right way.
Yeah.
Hiyo story ya kumiza. Lakini by the way nilinotice pia saa zingine mapolisi ndio wazanga uchokozi.
Mapolisi huanza.
Juu ukiangalia kuna niliangalianga hiyo nini ingine hapo ya Kenya tu. Watu wanapenya wanafanya tu peaceful maandamano hapo. Kidogo kidogo naona tear gas inapigwa juu na shangarada.
Alafu mapolisi wanaingilia.